Unaona ile siku ya Noa, ile siku kulinyesha mvua mingi, sasa kulikuwa na baridi sana. Kwa hivyo Noa akaamua ataweka wanyama wawili wawili kwenye ark kwa sababu nje kuna baridi, ndio wapeane joto. Sasa huwa najiuliza, unaona wanafunzi wa high school wakipewa ruhusa waende midterm wakati wa usiku, hiyo sasa ndio inaitwa midnight. Midnight. Anyway, huwa najiuliza mafundi wawili wakikosa kazi wanaweza jengana? Wadau, huwa nashangaa mtu akiamka asubuhi 4:44, saa 10 na dakika 44, sasa atasema ameamka 444 ama ameamka 444 ama ameamka 444. Anyway, mimi unaona ile siku nilizaliwa nikijua kuongea. So vile hapo tulikuwa tunajaza hizo form za birth certificate, daktari aliuliza madhe, "Unataka mtoto aitwe nani?" Madhe akaniuliza, "Siuambie daktari jina." Nikamwambia Richard. Tukajaza first name Richard. Hata daktari hakuwa anajua spelling, nikamsaidia tukaandika. Sasa hapo kuna middle name. Hiyo nilikuwa na majina mbili hivi zilikuwa zinanichanganya. Na sikuwa nimeamua nataka gani juu kabla nizaliwe kuna zile majina hata mtoto huwa anatamani kuitwa. Mi sikuwa nimejua middle name nitachagua gani. So nikaambia daktari turuke hiyo kwanza, then tukaenda kwa surname tukajaza. Lakini sasa vile nilikuwa najibu hizo maswali, nilinotice eti madaktari walikuja kuangalia eti mtoto anaongea, eti hawajawahi ona mtoto anaongea, eti hawajawahi ona a talking baby. So wamekuja hapo wananiangalia, wanapiga picha. Nikawaambia kitu ya kwanza, sitaki hiyo kamera hapa, msinipige picha. Kitu ya pili nikawauliza, mnaniangalia aje? Hamjawahi ona mtoto anaongea? Hamjawahi ona mtoto anaongea? Nakwambia walishtuka, wengine waliogopa, lakini hapo ni nini ya kushtuka hapo? Imagine a talking baby, na hao madaktari wote bado wanaitangwa baby na huwa wanaongea. Mi sikuona kitu ya ajabu hapo. Na yes, hivyo ndo nilianza maisha, hivyo ndio nilianza life. Anyway, my name is Richard the Creator. Subscribe to the channel for more content.